Mwambie tena kwa Mungu. Yes, Lord. Hebu mwambie tena Mungu maneno haya. Mwambie hakuna usiloweza. Mwambie wewe ni Mungu uliyetukuka. Haleluya. Umetukuka. Hakuna. Panda ramasika. Mungu uliye hai, haya ni maneno yatokayo kwenye sakafu za mioyo yetu, ya kwamba kama ulifanya mbingu na nchi kwa mkono wako, kama ulifanya mbingu na nchi kwa neno lako, bahari e Bwana na kiburi chake inatii na kunyamaza mbele yako, milima inatetema na kuheshimu sauti yako, wanyama wa kondeni wanaeleza uaminifu wako. E Mungu, wewe ni Mungu usiyebadilika, uliyekuwepo majira yote na upo hata sasa. Mungu ufanyaye kuliko tuombayo, kuliko tuwazayo, kwa kadri ya nguvu ya Roho wako itendayo kazi ndani yetu. Asante kwa ajili ya majira haya, e Bwana, tuna uhakika na wewe, maana wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminika.
Baba, kwa wote wenye mwili ambao e Bwana wanalisha na kulitafuta jina lako. Sante kwa ajili ya jioni ya baraka, sante kwa ajili ya neema ya kutukusanya mahali hapa e Bwana. Haijalishi dunia inasema nini, tunachojua unaishi, tunachojua unaishi, tunachojua unaishi. Haijalishi nyakati zinasema nini, tunachojua e Bwana, katikati ya dhoruba upo kwenye chombo, upo kwenye chombo, upo kwenye chombo. Hautatuacha tuzame, hautatuacha tuzame, maana kwa neno lako, kwa neno lako tauni itanyamaza, kwa neno lako e Bwana mazingira yatakaa shwari. Asante Yesu kwa ajili ya kutukusanya ili tusikie tena neno lako unaloachilia kwetu, maana unatuma neno lipate kutuponya na kututoa kwenye maangamizi. Nami nakusihi e Bwana, achilia Roho wako aje katikati yetu na juu yetu, aje ndani ya mioyo ya watoto wako. Kila nguvu za giza zilizoshikilia na kukamata fahamu, stronghold spirit zinazoshikilia fahamu, roho zilizojenga ngome, hata nuru ya injili isipate kuzuka. E Bwana, tunaachilia damu yako, tunaachilia damu yako ifanye vita, ifanye vita, ifanye vita hofu ya mauti inayoondoa shauri, inayoondoa kusudi. Tunaachilia damu yako ifanye vita, ifanye vita, ifanye vita, ifanye vita kwenye ufahamu wa huyu mtu. E Bwana, uliyesema hawa ni watu walioibiwa, wala hapana asemaye rudisha. Tumesimama kwenye madhabahu hii kusema shetani, rudisha akili zake, rudisha utulivu wake kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapepo sikia, huyo mtu, huyo mtu, huyo mtu, huyo mtu, huyo mtu, huyo mtu sio mateka, sio mateka, sio mateka, sio mateka. Tunaachilia nguvu za Mungu kama moto juu yake, kama moto juu yake. Tunaachilia damu ya Yesu kama mito ya maji, kama mito ya maji, izombe takataka, izombe uchafu wote kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunafanya vita, tunafanya vita na hiyo roho kwenye ulimwengu wa mwili na wa roho. Tunafanya vita saa hii na kila ufalme na kila mamlaka na kila usultani, tunafanya vita kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akukemee, Bwana akukemee, Bwana akukemee, Bwana aikemee hiyo roho, aikemee hiyo roho. Yesu aliyetununua kwa damu yake, Yesu aliyelipa deni ya uovu na dhambi yetu, akukemee. Aliyepiga kelele msalabani akisema imekwisha, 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 akukemee kwa damu ya Yesu. Bwana, asante kwa ajili ya uwepo wako uliotufunika, nami naomba nguvu zako ziwe tena juu yetu katika zamu hii. Nami mtumwa na mtumishi wako nisaidie mara hii tena katika jina la Yesu, amen. Makofi mazuri kwa Yesu. Nimesema makofi mazuri kwa Yesu. Je, unaweza kufanya zaidi ya hapo? Nisikie kelele yako nzuri kwa Yesu aliye hai. Ninaomba ukae kwenye uwepo wa Mungu wetu. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Shukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu, mchungaji na watumishi wengine ambao Bwana amewapa nafasi ya kusimama kwenye zamu hii. Praise, kazi yenu ni njema. Mungu awabariki sana. Natamani kuonana na leaders wa Praise. Kuna mambo ya msingi ya kuzungumza baada tu ya hapa. Wale leader, tafadhali tukutane. Kesho ni siku ya maombi. Kesho tuna awamu ya kwanza ya maombi kwa ajili ya seti. Awamu ya pili itafanyika Jumapili jioni. Na jana nilisema kuna uwezekano mkubwa kwa ile neema ambayo Mungu ametupa na kuona watu wakawa wengi sana. Kwa tukushauri, weka ratiba yako vizuri kwa ajili ya kesho.
Maombi yangu ya kwamba Mungu akubebeshe mzigo wa kujiombea mwenyewe. Wakati mwingine tuna mzigo mzito wa kuwaombea watu wengine kuliko tunavyojiombea sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Kwa kesho tutaomba kwa awamu ya kwanza, na inawezekana hapa ndani pasiwe pa kawaida, wakati wakina Sepe wengi wanafunguliwa ili warudi kwenye nafasi ambazo Mungu ameweka kwao. Nilisema kama unapata nafasi na unasikia mzigo wa kufunga, fanya hivyo. Wangapi ambao wamepata hiyo nafasi ya kwanza maombi ya mfungo leo? Niwaone, hongera sana, na mimi nikiwa mmoja wapo. Kesho pia kama unasikia huo msukumo wa ndani, unaweza ukafunga kwa namna ile Roho Mtakatifu anayokuelekeza. Sio kwa lazima ya kufunga kwa maana ya lazima uache kula. Inawezekana Mungu akakwambia upunguze menyu, badala ya kula mara tatu, angalau basi kesho unywe chai asubuhi, alafu uje uonane na chakula kingine jioni. Lakini wakati mwingine Mungu anaweza akakusaidia kufunga, usiwe na mawasiliano sana kesho, ili upate utulivu. Kwa hiyo ukaamua kusema natoa sadaka simu yangu kesho sitaitumia, na kama nitaitumia, nitaitumia kwa mambo maalum sana. Ule muda wa kuwa kwenye mtandao wa kusoma hichi na kile na kile na kile, ukasema no, for tomorrow hapana. Kwa hiyo ukajiwekea nidhamu fulani kesho itakayokutengenezea wewe kukaa na kuwa na utulivu wa kimaombi. Maana yake nini? Upate faraga na Mungu. Kuna vitu vingi tunavyokutana navyo vinavyotuondoa faragha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana Mungu akakupa aina fulani ya mfungo tofauti na ule ambao kila siku tumeuzoea. Wakati mwingine Mungu anaweza akakulazimisha usivae nguo nzuri zile ulizozoea, ukavaa sasa, sio sijui niekeje, lakini angalau ukavaa kwa namna ambayo inakuonyesha kuna kitu unatafuta kwa Mungu wako. Nikutana na mtu mmoja amefunga, akaniambia, mwalimu, mimi Mungu ameniambia leo nisitumie vipodozi vyangu, nikae kwa utulivu. Kwa hiyo siku ametoka, nafikiri alipaka tu baby care, akaacha lotion, akawa mtaani. Wow, ndio umefunga? Baba, muda ninaotumia kwenye vipodozi angalau nimeutumia huo kuomba. Yaani ile kukaa kwenye dressing table, leo nimeokoka, nimeamua kutumia muda huo kumtafuta Bwana. Kwa hiyo siku hiyo ule muda wa kwenye dressing wa kuchanganya hichi na kuchanganya hichi, wa mama, Mungu awabariki, mnajua kuvichanganya ili mtokee. Kwa hiyo ule muda wa kuchanganya hichi na kuchanganya hichi, puliza perfume hii, puliza na ile, tafuta poda hii, tafuta na ile. Mungu wa mbinguni unapaka mpaka uso wenyewe haukumbuki kama uliwahi kupumua. Basi Bwana anaweza akakupa neema angalau. Mwambie jirani yako funga. Kufunga ni kuacha kile unachokipenda kwa wakati kwa ajili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga ni kuacha kile unachokipenda kwa wakati kwa ajili ya ufalme. Kwa hiyo nikuombe sana. Kuna watu ukiwaambia funga wanaanzaga, mimi nina vidonda vya tumbo, mimi nina matatizo 12, siwezi kufunga. Ungewauliza watu wa Ninawi wangekueleza vizuri. Lile tangazo alikuwa linasema wenye vidonda vya tumbo wakae pembeni. Halikuwa linasema hivyo. Lilikuwa linasema watu wote wafunge na kuomba. Ng'ombe, mbuzi, kondoo, kila kitu. Kwa hiyo nikushauri tena, Mungu akupe neema ya namna ya kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tunategemea tuwe na watu ambao wamepata nafasi ya kutulia kwenye maombi. Nipungie mkono wako. Tuna shida hapa, Wakristo wengi hawataki kutulia wenyewe. Yaani ukimwambia tulia dakika 2 kuomba, anaona kama ni adhabu kubwa umempa. Na hii ni changamoto kubwa. Tuna wala mikate wengi kuliko watengeneza mikate. Sio sentence nzuri.
Ya kujipaka, tukakutengenezea vitambaa. Nilikuwa namsikia dada mmoja msomi mzuri anashuhudia, anaeleza, anasema, anamweleza mtumishi, dadi, yaani kile kitambaa ulichokirusha nilipokitaka nilitembea nacho kwa uaminifu. Ni nesi kwenye hospitali fulani. Nilipofika hospitalini nikakutana na mtu ambaye anakaribia kufa, nikachomoa kile kitambaa baba, nilipomwekea akawa mzima. Alafu anamwambia baba yake, ninacho mpaka leo hata sijakifua. Okay? Alafu ukiitwa waliowahi kwenda kwa waganga wa kienyeji unainamisha kichwa. Irizi nyingine hazina tu lebo, lakini ni irizi. Naomba unisikilize, chochote kinachoondoa nafasi ya Roho Mtakatifu na Yesu kwenye maisha yako, kimbia, kaa mbali. Hii hutaipenda. Chochote, yani ngoja niseme chochote, naomba niseme tena, chochote kinachoondoa nafasi ya Yesu na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, hata kama kinatajwa kwa jina la nani, kimbia. Kama nyoka wa shaba ambaye Musa alimtengeneza kwa neno la Bwana, akatundikwa na waliomtazama wakapona. Biblia inasema kuna wakati Israeli wakaacha kumwangalia Mungu, wakawa wanaangalia yule nyoka. Mfalme aliyetawala akamchukua akamsaga. Yani unasaga kitu Mungu amesema tengeneza. Alo, are you crazy? Hii sio oda ya Musa, unasagaje? Lakini sikilize, kama imani imeondoka kwa Mungu ikaenda kwa nyoka, ni ushirikina kama ushirikina mwingine. Bado hujanielewa, na najua saa hizi unanikasirikia. Oh, Mungu nisaidie nirudi kwenye ujumbe wa jioni hii, hawa watu wasije wakaanza kutabasamu kwa kununa. Nasema hivi kwenye maisha waga, nasema hivi, muujiza sio mfumo wa maisha. Muujiza ni tendo maalum kwa mtu maalum kwa muda maalum. Naomba nirudie tena, muujiza ni tendo maalum kwa mtu maalum kwa muda maalum, na muujiza sio mfumo wa maisha. Ndio maana Petro aliwahi kupungukiwa na fedha ya kodi. Wangapi wanakumbuka? Yesu akasema nenda kavue samaki wa kwanza atakuwa na hela ukalipe kodi kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Wangapi ambao wanaamini baada ya hapo Petro hakupungukiwa tena kabisa? Kuna wakati alipungukiwa. Kwa nini hakuwa anaenda baharini kila siku na kuvua na kuanza kupanua midomo samaki na kusema kama jana nilipata hapa hela, kwa nini isiendelee hii? Ni kwa sababu ule ulikuwa ni muujiza wa wakati ule na hauwezi kuendelea. No, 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 bado hujanielewa. Kuna kipindi Elisha aliwahi kwenda akawakuta manabii wameweka matango pori jikoni, wamebandika, na akasema kuna unga hapa, nileteeni unga. Akanyunyiza kwenye yale matango pori, wakala, hawakupata shida. Lakini kesho yake wale watu hawakwenda kuchuma matango pori mengine, wakasema ule unga Elisha aliyotumia upo? Wakasema upo, haya lete tunyunyize, kama jana yaliponyeka na leo yataponyeka. Acha vitu vya ajabu. Unapokea maji mwaka jana, maji mwaka huu, unapokea mafuta mwaka jana, mafuta mwaka huu. Jamani, ina maana Mungu ameishiwa kiwango ambacho hana ubadiliko wowote. Kuna mahali tumekwama. Hii utaipenda, lakini Mungu tuliye naye ni mpya kila siku, ni mpya kila siku, ni mpya kila siku, ni mpya kila siku. Anayo miujiza mipya. Shida ya kanisa, tumeamua kubaki mahali fulani, hatutaki kutoka. Niko hapa kukuambia muujiza wa jana sio muujiza wa leo. Leo Yesu ana fresh ya kwako, ana kitu kipya cha kwako, madhabahu ina kitu kipya cha kwako. Acha uzembe wa kutafuta. Huu ni uzembe wa Wakristo wa kutokutafuta. Mbingu inasema nini? Mbingu inacho cha kwako kila siku. Kama maji yalitumika jana, sio kanuni ya kwamba maji yatumike kila siku. Ipo damu ya Yesu ambayo ndio imethibitishwa na madhabahu, inaweza ikatumika kila siku. Lakini vitu vigumu, Najua hii haijakupendeza sana, lakini nataka niseme sentensi hii kwa sababu tuna kanisa la hovyo wakati huu ambalo haliwezi kushinda malango ya kuzimu kwa sababu linatafuta vitu na sio neema. Yesu anamwambia Petro, nakuombea utakapoongoka uwaimarishe na ndugu zako. Anamwambia Petro, kupitia wewe malango, kanisa litajengwa ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Leo tuna kanisa lililobeba vitu. Unakutana na mtu ana pochi iliyobeba mafuta, iliyobeba udongo wa kwao, iliyobeba maji lita 2, iliyobeba chumvi, iliyobeba sukari, iliyobeba perfume. Unajua, unamkuta anatembea mpaka ameinama namna hii, unafikiri angalau ametoka CRDB, ana hela ya kutosha, kumbe amebeba vikorokoro vya ajabu. Kuna mtu akifika ofisini, kabla ya kukaa kwenye kiti, anaanza kunyunyiza chumvi kwanza, hana mstari hata wa kusimamia, hajui nini kinachofanyika. Naomba unisikilize, chumvi haina matokeo, ila neno la Bwana lililopo nyuma ya chumvi. Lazima utafute neno kabla ya vitu vyote. Kama unanielewa, piga kelele yako nzuri kwa Yesu aliye hai. Na ndio maana hutaki kusoma neno, sasa una vidude vidude vingi. We tofauti yako na aliyeenda kwa mganga wa kienyeji nini? Kuna watu wako hapa wanasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, lakini kitu kikigusa kwenye bati usiku anaamka na chumvi, alafu ana mume ambaye hajaokoka. Mume asikia hata ukisema mstari, asikie ukitaja jina la Yesu, anamwona tu mke akinyunyiza na chumvi, anazunguka na chumvi, alafu unakuja kumwambia Yesu anaokoa, anakushangaa huyo Yesu anayeokoa ambaye huwezi kumtumia, unasimama na chumvi ni wa namna gani? Huyo Yesu wako ni kiporo, hatumtaki. Tunataka fresh ya leo, tunataka fresh. Inawezekana hii itakuumiza, lakini nataka upone. Lazima wanyanyuke watu ambao kwa magoti yao wataleta majibu ya maswali ambayo dunia inayo. Kwa magoti yao watarudi msalabani, wataweka makando kando pembeni, watamtafuta Yesu kwa bidii zote. Maandiko yanasemaje? Tutamtafuta na kumwona tutakapomtafuta kwa mioyo yetu yote. Kiwango chetu kinakuwa kwa bidii yetu ya kutafuta neno la Bwana, kwa kiwango chetu cha kukaa kwenye magoti hakikui kwa vitu tulivyobeba, hata vimetoka kwa nani, mradi ni vitu havitusaidii kukua kiroho. Weka koma, turudi kwenye message ya leo. Kama una amani na mimi nipungie mkono. Si unajua Biblia inasema tuseme kweli kila mtu na jirani yake. Mimi nimesema kweli na wewe. Kama una vidude vidude kule nyumbani, kachukue, tupa, acha vitu vya ajabu. Kuna watu ambao wameathirika. Kuna mama mmoja alikuwa ananiambia kitu kigumu sana. Mama mwombaji nilimfahamu, aliolewa kwenye boma ambayo mume alikuwa chapombe. Kuna tofauti ya wanywaji na walevi.
Na tuna Wakristo ambao wapo kanisani lakini wameshafika level ya uganga wa kienyeji. Yaani wao wanaweza kufungua kigango chao kwa sababu wanavyoelezea vitu kuliko wanavyomwelezea Mungu na Yesu. Ni waganga wa kienyeji, wapo kanisani. Muulize mwenzako, umeshasogea sogea hizi hatua? Yaani usiniguse, nilipopewa yale mafuta mwenzako nikajipaka, wateja walifumuka namna hii. Sawa. Yaani usinione namna hii, nilipogusa tu mwili ukachangamka. Sawa. Yaani mtumishi, wewe zungumza. Kuna mtu mmoja akaniambia, mwalimu, utasema kila kitu, lakini mimi mafuta siachi. Nikasema lazima tukubandike mikono na miguu, maana kiwango cha pepo ulionalo limepitiliza. Hatuwezi kukuombea kawaida ukatuelewa, maana level ya ushetani uliofika imepitiliza. Karibu kwenye semina jioni hii. Fungua Biblia yako, kitabu cha Hesabu. Ngoja nilete ujumbe wa jioni hii. Tuna waombaji ambao lazima waje kwa machozi huku mbele, warudi kwenye nafasi zao. Hesabu mlango wa 14. Tumefika. Wangapi wana amani na mimi? Baba mchungaji, nafikiri kuna watu wengi wana hasira. Wangapi wana amani na mimi? Jamani, mtakieni amani, tutakiane amani, tutakiane amani. Hesabu 14, tumefika. Jioni hii tunazungumza tena juu ya maombi ya kumwombea Seti. Tumekuwa na kichwa kikubwa kinachosema kichwa kikubwa kinachosema kimbia mbio zako kwa faida ya vizazi, lakini tukiwa na kichwa kidogo kinachosema adhabu iliyopitishwa kwenye muda wa familia inavyowagharimu wenye mbio waliopo kwenye familia. Adhabu iliyopitishwa kwenye muda wa familia inavyowakwamisha wenye mbio waliopo kwenye familia. Na jioni ya leo tuna kichwa kidogo kinachosema tubu kwa ajili ya uovu na uzembe uliofanyika kwenye familia, ukaachilia mauti ambayo imevuruga ndoto ya Seti. Tubu kwa ajili ya uovu